Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hodari wa mapenzi, mimi hodari, hodari wa mapenzi, sema hamo hodari, hodari wa mapenzi. Everybody, mimi hodari.
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ni vile ambavyo tumeweza kushuhudia msanii Diamond akiweza kuweka wazi kwamba hataki tena mabifu, anatamani aweze kuyamaliza na watu ambao hawaelewani naye, wawe kama zamani na waweze kufanya biashara ya muziki vizuri kwa upendo na mambo kama haya. By the way, hii ni taarifa ambayo ilikuwa ina trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya Diamond kutangaza haya basi na kutamani kuweza kuyamaliza haya mabifu na watu mbalimbali, huenda Harmonize Konde Boy akawa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuyamaliza na kuwa friends na mtu mzima Diamond Platnumz kama zamani, kwa sababu kile ambacho amekifanya by the way niko nacho hapa. Usiondoke, gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Back in business, back in story. Tuanzie hapa. Siku ya jana tunafahamu kwamba ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa inafanyika uzinduzi wa album ya mtu mzima Barnaba Classic, The Love Sound Different album. Ni miongoni mwa album ambayo ni kali kinoma noma, ina collab za watu mbalimbali ambao huko ndani pia wametisha kinoma noma. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vina trend katika uzinduzi huo ni kile ambacho aliweza kusema Diamond Platnumz, ambapo moja ya vitu vikubwa sana ambavyo aliweza kuviongea kama speech mbele ya viongozi ikiwemo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria pale na mawaziri wengine, lakini pia viongozi mbalimbali na wote ambao waliweza kuhudhuria katika hafla ile. Itifaki imezingatiwa. By the way, aliweza kusema miongoni mwa vitu ambavyo havitaki ni ugomvi kwenye mziki. Anasema ugomvi usio wa kweli na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni miongoni mwa points kubwa sana ambayo by the way imeweza kuzua mjadala mkubwa sana ndani yake, na tumeweza kuona vile ambavyo upande wa pili basi kutoka Konde Gang kuna kile ambacho kimefanyika, nitakwambia ni nini. Na zaidi ni kwamba watu wengi sana wamependa kuweza kuona Diamond mara nyingi anavyoweza kuonekana ni mtu ambaye anaweza kujaribu kumaliza tofauti zake na watu ambao inasemekana kwamba hayuko nao sawa. By the way, miongoni mwa watu ambao tunafahamu kabisa kwa muda mrefu imekuwa ikisemekana kwamba hayuko vizuri na mtu mzima Diamond Platnumz ni msanii Alikiba, na tumeweza kushuhudia vile ambavyo Diamond amekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kutamani kumaliza bifu ambalo linasemekana lipo kati yake na mtu mzima Alikiba. Mara kibao tumeweza kuona anajaribu hata kwenye msiba wa Masogange tuliweza kuona alijaribu kwenda kumsalimia Alikiba, kitu ambacho kilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hasa this time miongoni mwa wasanii pia ambao inasemekana hayuko nao vizuri mtu mzima Diamond Platnumz ni wasanii ambao wameweza kuondoka katika lebo yake ya Wasafi, na miongoni mwao ni kuna Harmonize ambaye ameweza kuondoka katika lebo hiyo, kuna Richard Mavoko, lakini pia this time inasemekana pia Rayvanny baada ya kuweza kuchajiwa milioni 50 kwenda kutumbuiza kwenye show ya Nandy Festival huko Songea, basi inasemekana pia naye ni miongoni mwa watu ambao hawakupenda kile ambacho kimetokea, na kama vile wakapelekana BASATA, na kuna story nyingi sana zikaingilia hapo katikati, ikionekana kama vile kuna ka sintofahamu fulani kati ya Diamond pamoja na Rayvanny. Lakini kuhusiana na Alikiba kila mtu anafahamu, na kuhusiana na Harmonize kila mtu anafahamu, lakini pia Richard Mavoko kipindi ambapo anatoka WCB kulitokea mambo mengi sana, mambo ya unyonyaji na vitu kama hivyo, na ni vitu ambavyo pia Diamond aliweza kuvizungumzia katika uzinduzi wa album hii mpya mtu mzima Barnaba Classic, na ikawa ni miongoni mwa story ndefu. By the way, ngoja nikuwekee kile ambacho ameweza kukizungumza Diamond, lakini nitarejea pia kuja kukuambia kile ambacho kimeweza kutoka upande wa pili Konde Gang. Ungana kwenye video, usisahau kusubscribe channel hii kama bado. Enjoy.
Tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu, imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, muziki ni biashara, biashara kubwa sana. Muziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu, walivyovaa, walivyopendeza, magari yalioendesha huko nje ya gharama sana. Muziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi, sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya muziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba muziki huu ili uzidi kwenda mbali, hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani muziki sasa umekuwa sio tu muziki for fun, ila muziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa, ndio anaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, Unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350, ndio ametoka kweli kweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka 3 mtu ataanza kupata shua za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki, kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? Sio msikia wana talent, talent yake anayo.
Bana, kama ambavyo umeweza kushuhudia na kusikia pia kile ambacho ameweza kukisema Diamond Platnumz, jinsi gani ambavyo basi anatamani kuweza kuyamaliza na kuweka hali fulani nzuri ya upendo kati yake na watu ambao inasemekana kwamba hayuko nao sawa. Hasa kutoka katika miongoni mwa watu wa karibu kabisa, naweza kusema hivyo, wa Harmonize Konde Boy na mwongelea Mwijaku, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuposti kitu ambacho kinaendana na hichi ambacho kinaendelea kuendelea this time. Ameweza kuposti tweet ambayo inaonyesha kwamba ni picha ya Harmonize akiwa anapiga show kwenye mziki mnene, lakini pia na mashabiki wanaweza kubeba picha ya Harmonize ya Tembo, lakini pia akaweza kuandika maneno ambayo anasema kwamba kuna mtu nasikia anaomba poa eti huko, eti oh tusichukiane, oh tusigombane, na kucheka kinoma noma. Akasema hakuna kupatana, weka mziki tuweke mziki, hatutaki suluhu, kitaka rudisha milioni 600 tukusamee. Sasa huku chini akaandika pia na caption kwenye Instagram, mwambeni Mwambino huku hatutaki suluhu kwa sababu kaona amekufa mziki, sasa anataka suluhu. Akasema noma kweli, Team Konde Gang, weka mziki tuweke mziki. By the way, haya ni maneno ambayo Mwijaku ameweza kuyaposti kupitia Instagram yake, lakini pia kuishia hapo, akaposti na video ambayo inamuonyesha yuko nyumbani kwa Harmonize Konde Boy na akiwa na furaha kinoma noma, na kusema pale ambapo unagundua tajiri amedeposit 10 million kwa akaunti yako na kucheka, ha vibe la hela, noma kweli. By the way, hii ikiweza kuonyesha kwamba basi jinsi gani ambavyo Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba basi huenda Diamond pamoja na Harmonize Konde Boy wanaweza kuyamaliza ama kuweza kurudiana kama zamani, endapo basi Harmonize ataweza kulipwa shilingi milioni 600 ambayo inasemekana aliweza kuwalipa WCB na vitu kama hivyo. By the way, ikumbuke kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kufanya interview pale airport kipindi ambapo ameweza kutoka Europe akiwa anafanya tour yake. By the way, America, ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kutrend sana. By the way, aliweka wazi kwamba yeye alikuwa mtu ambaye anataka amani na WCB na alijaribu kuitafuta amani hiyo kwa muda mrefu kwa sababu ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz, basi ikachangia yeye kutokuwa na hiyo amani ambayo alikuwa anaitafuta yeye pamoja na WCB, licha ya kwamba alikuwa anatamani kuweza kutoka katika record label hiyo. Kwa hiyo inaonekana iko wazi kabisa Harmonize labda huenda basi kutokana na kile ambacho amekisema Mwijaku, ikawa kinyongo chake yeye na WCB ni ile kulipishwa pesa ambazo ni zaidi ya milioni 600, ndio maana inapelekea yeye kutokuwa mtu wa karibu tena na WCB na mambo kama hayo, na kuonekana kama vile ni mtu ambaye anafanya kazi zake mwenyewe, anajitegemea na mambo kama hayo. By the way, kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, basi kwa haraka haraka mimi nikafikiria nikaona huenda basi Harmonize anaweza kuwa mtu wa karibu tena na Diamond Platnumz endapo basi kama vile ambavyo anazungumza Mwijaku wakaweza kuyamaliza na mambo kama hayo. Kwa upande wako sijajua nini na una kipi cha kuweza kumshauri Rayvanny Vanny Boy kutokana na kile ambacho tunaweza kukiona hapa sasa hivi, kwa sababu Rayvanny tunafahamu vizuri alikuwa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutangaza wazi kwamba hayuko WCB kwa upendo, lakini kwa sasa hivi kuna kama story kama hizi zinasemekana kwamba basi naye ni miongoni mwa watu ambao hawaelewani vizuri na mtu wake ambaye alikuwa bosi wake wa karibu Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Kipi cha kumshauri? Drop comment yako hapo chini bila kwenye comment section, tuambie pia unatamani kuweza kuona Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy wakirudi kuwa kama zamani kwa asilimia ngapi, na unatamani uweze kusikia nini kutoka kwao, kwa sababu tunafahamu ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na kazi nzuri kinoma noma za pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mashabiki wengi ambao walikuwa wanapenda kuweza kuona wawili hawa wakifanya kazi pamoja, maybe wamewamisi. Drop comment yako hapo chini bila kwenye comment section, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. For now hatuna la ziada, till next time, bye bye, ciao.
Sio kwa ubaya. Nachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi, unajua maneno yanaumba, unajua.
Yanaumba, yes.
Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Anjella and all that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa.
Yeah, sure.
Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Yeah.
Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje.
Always. Yeah, sure.
Kwa ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki.
Yeah.
Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati Itafika wakati record label itakuwa kubwa.
Yeah, sure.
Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili.
Yeah.
Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa?
Baadaye.
Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke.
Utoke.
Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu.
Yeah.
Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media.
Yeah.
Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna ABCZ. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo.
Yeah, sure.
Sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract.
Ah, okay.
Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti? Nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili uweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace.
Yeah.
Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, Mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendezwi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya, chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale.
Akawa pale. Yeah.